Inawezekana pengine kwenye pitapita zako huko mtandaoni umekutana na video hii ya BUSTA RYMES akiwa anampa shoutouts Diamond Platnumz, na nimeona pia Diamond ameiweka video hii kwenye page yake ya Instagram na hajaandika chochote kile, so ikawaacha watu wengi na maswali, kwa nini pengine Busta anampa shoutouts hizi Diamond Platnumz, amefanya nini na mambo kama hayo. Sasa ukitaka kuona full video ipo kwenye page ya Instagram ya kwake BUSTA RYMES. Sitaiweka hapa kwa sababu ametukana sana humo ndani, unajua tena lugha za Kimarekani wanaongea maneno matatu masafi, kidogo kuna neno chafu linawekwa hapo kati. Ni namna, ni kawaida ama ni desturi ambayo wamekuwa nayo katika mazungumzo yao na ni kawaida sana, au sio? Lakini kwetu huko kidogo inakuwa ni shida. So kama utataka kuona kwa urefu zaidi, basi nenda kwenye page ya Instagram ya BUSTA RYMES utaikuta hiyo video. Sasa ilikuwa ni siku ya Jumapili ambapo Busta alikuwa live kwenye page yake na akawa anaonyesha tu namna ambavyo wanakula good time, wana enjoy tu maisha, ni Jumapili fulani hivi weekend, au sio? Na akawa anazungumza kwenye hiyo live video yake kwamba sasa hivi namna gani anataka kubadilika na kuwa mtu mwema, mtu wa kupenda kila mtu, mtu wa kuonyesha upendo. So wakati yuko live akawa anawapa shoutouts pia, ama kwa lugha rahisi tunasema alikuwa anawarusha washikaji zake wa karibu. Akamtaja Swizz Beatz, amemtaja producer Timbaland, ametaja P Diddy ambaye sasa hivi anajiita Mr Love. Na kwenye hiyo video pia Busta anasikika akisema kwamba sasa hivi anataka kuonyesha love ama upendo kama P Diddy ambaye ye mwenyewe anajiita Bwana Upendo ama Mr Love. Na ukiacha hivyo, Busta aliendelea kuwapa shoutouts watu ambao wanawafahamu na wamejoin kumtazama kwenye hiyo live video. So wakati anataja pia ndo ikafika muda akaja kumtaja Diamond Platnumz. So inawezekana alimtaja Diamond kwa sababu ni mshikaji. Unafahamu wamekutana Marekani mwaka jana, wameshafanya na kazi, maybe tutegemee kuona ikija kutoka siku za hivi karibuni ama huko mbeleni, na ni kama wamekuwa connected sasa, wamefahamiana vizuri. Au inawezekana pengine Diamond alikuwa ni miongoni mwa watu ama mastaa ambao walikuwa wakimwangalia BUSTA RYMES wakati yuko live kupitia page yake ya Instagram, na pengine Diamond atakuwa labda aliandika chochote kitu kwenye sehemu ya comments. Unajua mtu akiwa live pale unaweza ukamwandikia comment kusupport labda hicho ambacho Busta alikuwa akikizungumza, kwa maana ya kutaka kubadilika sasa hivi na kuwa mtu ambaye anapenda watu na kubadilisha kidogo lifestyle, kusambaza upendo. Na ndio maana akasema Diamond Platnumz salute homie.
We just gonna keep spinning this amazing energy. Diamond Platnumz, salute, homie. Diamond Platnumz, salute, homie.
So kama ulikuwa ufahamu, hayo ndiyo ambayo yalisababisha BUSTA RYMES kumtaja ama kumpa hizo shoutouts Diamond Platnumz. Na kuna sehemu amezungumza pia, ukienda kwenye hiyo live video yake ile ndefu zaidi, anasema kuna mengi ambayo anatarajia kuyatangaza hivi karibuni ya kwake mwenyewe binafsi. So pengine kwenye hayo binafsi labda na zile project ambazo tumeona kipindi kile Diamond amezifanya nchini Marekani, maybe inawezekana ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatarajiwa kusikika mwaka huu kati yake na BUSTA RYMES na wasanii wengine ambao wamekutana nao kama Wiz Khalifa na wengineo pia. Tuliona picha na Snoop Dogg, watu kibao, mastaa wengi sana wa Marekani. Anyway, una nini cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.